Hiyo ni ajenda yetu ya pili ambayo imenifanya niwaite hapa, na ajenda hiyo ndiyo inatupeleka kwenye ajenda ya tatu ambayo ni ajenda ya mchezo, na itakuwa ndio ajenda ya mwisho. Tarehe 26 tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya Champions League, na mchezo huu ni mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman. Swali la kwanza ambalo wanayanga wanajiuliza, msimu huu hatuna jezi za kimataifa? Maana mechi imekaribia tarehe 26 na sisi tumezoea kupendeza. Lini tutavaa jezi zetu za kimataifa? Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, jezi zetu za kimataifa tayari zimeshafika, na kwa mujibu wa mipango ya ofisi ya mtendaji mkuu, jezi hizi zitazinduliwa siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 inshallah jezi hizi zitazinduliwa, na safari hii tutafanya uzinduzi mapema kama ambavyo tulifanya kwenye mechi, kwenye jezi za msimu, ili mchana wanachama wa Young Africans wakiwa wanakuja kwa mfano makao makuu kufuata ticket hapa, wakute na jezi zao za kimataifa zimeshaanza kuuzwa. Leo nitawaambia bei ya jezi ili mkajiandae nayo. Jezi ya kimataifa kama ambavyo iliuzwa msimu uliopita itauzwa kwa bei ya shilingi 50,000, na hatuna bei ya jumla, tuna bei ya rejareja. Ni jezi ni shilingi 50,000 tu itakayopatikana. Jezi zitauzwa hapa makao makuu na kwenye maduka ya GSM. Kwa hiyo wanayanga, tujiandae kwa ajili ya mtoko wa kimataifa tarehe 20 inshallah tutakwenda kulaunch jezi zetu. Na kwenye upande wa jezi, nafikiri hiyo ligi tumeshashinda muda mrefu sana. Ligi ya kuwa na jezi nzuri, jezi zenye quality bora kabisa imeshathibitika, hatuna mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunakwenda kutoa jezi nyingine bora, jezi nyingine safi, kama ambavyo wanayanga mlishambulia jezi za msimu zikamalizika mapema, basi niwaombe tujiandae tarehe 20 inshallah tuje tushambulie pia jezi za kimataifa, tupendeze tukielekea kwenye mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Mechi hii itapigwa tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, ndugu zangu wanayanga. Na mechi hii itachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni. Ni muda rafiki kabisa kwa sababu tarehe 26 ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo tunaamini kabisa maelfu ya wanayanga ambao watakuja Benjamin Mkapa, kwa ambao wamebarikiwa shughuli ya kujishughulisha, mechi hii itamalizika mapema, watarudi nyumbani mapema kupumzika, kesho waende kwenye shughuli zao za kutafuta riziki kwa maana ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo saa 10 kamili jioni, muda rafiki kutokana na siku yenyewe ya Jumanne, na mechi hii itapigwa pale Benjamin Mkapa. Viingilio vya mechi hii ambavyo tayari vitaanza kupatikana leo kwa watumiaji ambao wamezoea kununua tiketi kwa njia za simu, na leo hapa makao makuu tayari tiketi tutaanza kuuza na tutaanza kupeleka watendaji wetu wa tiketi kutoka Ncard kwenye vituo tofauti tofauti. Leo bismillah, tiketi zinaanza kuuzwa kuelekea mechi ya tarehe 26. Kwa hiyo tunataka wanayanga ambao wanatoka mikoa ya jirani, wanayanga ambao wamedhamiria kuja Benjamin Mkapa wajiandae kununua tiketi mapema, tuje mapema na tuikamilishe shughuli mapema. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa leo. Bei yake iko vipi? VIP A ni shilingi 30,000. Tiketi za VIP A ni shilingi 30,000. Tiketi za VIP B ambako mmeona moja ya clip ya kocha wetu mpya, ilipigwa kamba kipindi hicho kwa TS Galaxy, ilipigwa kamba moja ya kikatili, anakufa Mamelodi Sundowns. Kocha aligeuka hivi akaenda VIP B akaruka ipa kwa mashabiki pale. Hii ni VIP B ile. Kwa wanangu wa VIP B sasa mmepata mtu wenu. Mmepata mtu wenu wa kuruka naye. Nafahamu ile nyimbo mtafute mtafute tafute wa kucheza naye. Tafute. Sasa VIP B hiyo nyimbo ni mahususi, mmepata mtu wenu wa kucheza naye pale.
Na lile eneo pale kwa Ramovic, kocha kijana, German Machine new version, kocha wa toleo la mbele, kocha wa mwaka ujao, lile eneo ni fupi sana kuruka kuja pale. Chuma cha kwanza anaruka anakuja anakaa, afu anashuka anaendelea. Chuma cha pili anaruka anakaa anashuka anaendelea. Ramovic huyo hatari. Kwa pale VIPB pale tutapa name rasmi pale, itakuwa jukwaa la Kijerumani. VIPB sasa hivi itakuwa ni jukwaa la Kijerumani. Kama huna roho ya Kijerumani, amsha amsha roho ngumu muda wote usikae pale. Kwa hiyo rasmi VIPB ni jukwaa la Kijerumani pale. Bei yake pale ni shilingi 20,000. VIPB shilingi 20,000. A 30, B 20, alafu VIPC ni shilingi 10,000. Orange na mzunguko imeunganishwa, machungwa na mzunguko imeunganishwa, na bei yake itakuwa shilingi 3,000 kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuna viingilio vinne: A 30, jukwaa la Kijerumani VIPB 20,000, C 10,000 na machungwa na mzunguko ni shilingi 3,000. Sasa niwaambie ndugu zangu wana Yanga, tumeshapoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi. Haijawahi kutokea kwenye historia ya klabu hii tukapoteza mechi tatu mfululizo tena kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea klabu hii inayoitwa Young Africans Sports Club Yanga ikapoteza mechi tatu mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea. Na Mwenyezi Mungu atuongoze na atusaidie na atusimamie, aibu hiyo isitukute kizazi hiki. Hii ni mechi muhimu katika zile mechi muhimu ambazo Yanga itacheza msimu huu, na umuhimu wake umegawanyika kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata hivi karibuni. Lazima tukayasawazishe haya matokeo. Lazima turudi kwenye njia ambayo Young Africans tumezoea kupita. Hiyo ni sababu ya kwanza inayotupa umuhimu mkubwa kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama uliumizwa, wewe ni shabiki wa Yanga ukaumizwa na matokeo yaliyopita, mahala pekee pa kuja kupambania timu yako turudi kwenye njia yetu ya furaha ni tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kiwango kile kile ambacho ulisikia maumivu ndio kiwango hicho hicho kikusukume mwana Yanga kutoka nyumbani kuja Benjamin Mkapa kuifuta hiyo rekodi mbovu ambayo tumeitengeneza hivi karibuni. Itakuwa jambo la aibu, itakuwa ni historia mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu yetu tukipoteza mechi tatu mfululizo. Tafadhali, tafadhali wana Yanga wenzangu, vita hii ni vita yetu sisi peke yetu. Hii ni vita ya wanayanga peke yetu, asitokee mtu mwingine yeyote akushauri kitu kingine chochote. Ni vita yetu wanayanga wenyewe kuipigana Benjamin Mkapa. Heshima yetu ipo rehani, lazima tukaipambanie heshima yetu kama wanayanga. Hapa katikati hapa tumechekwa, tumezodolewa hapa, tumebezwa hapa, tumeongelewa kila aina ya kejeli hapa katikati. Sasa wa kurudisha heshima ya Young Africans ni sisi wenyewe wanayanga. Asikudanganye mtu mwingine yeyote. Wewe na mwenzako, wewe na rafiki yako, wewe na ndugu yako ambaye ni mwana Yanga mwenzako, ndiye una jukumu la kurudisha heshima ya klabu hii tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Sio kazi ya injinia peke yake, sio kazi ya Arafati peke yake, Sio kazi ya wajumbe wetu wa kamati ya utendaji au kazi ya kocha na wachezaji peke yao. Hii ni kazi ya wanayanga wote kwenda kuirudisha heshima ya taasisi yetu tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kuna wimbo mmoja maarufu una trend sana sasa hivi mitandaoni, sijui kaimba msanii gani huyo. Aliimba akasema acheki na wowote, anaulinda wake moyo. Sasa sisi hatucheki na wowote, tunailinda Yanga yetu. Sisi pia hatutacheka na yeyote, tunakwenda kuilinda Yanga yetu. Yule kijana aliamua kulinda moyo wake, sisi tunalinda Yanga yetu. Yaani Yanga yetu ipo kwenye moyo hapa, ukitufungua hapa saa hizi kuna maumivu makali kweli kweli tunayapitia. Yaani tunaumia hapa ndani. Kwa hiyo hatutacheka na mtu yeyote kutoka leo kwenda tarehe 26. Hatutacheka na yeyote, tunakwenda kuilinda heshima ya klabu yetu ya Young Africans. Na niwaambie wana Yanga, mimi kwenye simu yangu nimepokea message zaidi ya 2000. Zaidi ya 2000. Maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali ambayo wana Yanga wanayatoa. Wingi wa message hizi ni tafsiri kwamba watu wameumia. Si ndio bwana? Wingi wa hizi message za maoni, ushauri na mapendekezo ni tafsiri watu wameumizwa na matokeo ambayo tumeyapitia. Ningekuwa mimi nafanya kazi huko Singida Black Stars huko, unafungwa unapata message tu pale ya CEO, bwana poleni, tujipange na mechi ijayo. Lakini hii ni Young Africans Sports Club. Napata maoni hapa kutoka Rufiji, pata maoni hapa kutoka Zanzibar, pata maoni hapa kutoka Songea, pata maoni hapa kutoka nje ya mipaka ya taifa hili. Tafsiri yake ni kwamba wanayanga wameumia. Kila mmoja anaangalia namna gani anaweza kufanya kushauri kuirudisha heshima ya klabu hii. Sasa kwenye njia hiyo niwaambie na niwaombe wanayanga wenzangu, yako mambo mmeyatoa kama ushauri kwa viongozi wetu na uongozi umeyapokea, lakini yako mambo bado yanabakia kuwa majukumu yetu na wajibu wetu wa kuyafanya. Narudia hapo, yako mambo wanayanga mmeyatoa kama ushauri na kama ni maoni, na viongozi wameyachukua hayo mambo, lakini ukweli mchungu ni kwamba yako baadhi ya mambo pia ni jukumu letu sisi na wajibu wetu kama wanayanga kuyafanya. Huwezi kuwa mwanayanga unakaa unasema mimi simuelewelewi Dube siku hizi. Atakayemfanya Dube aeleweke nani kama sio wewe? Tuelezane ukweli hapa. Huwezi kuwa mwanayanga timu hii kwa ukubwa wake ukawa unalialia. Sisi jukumu letu ni kulinda viongozi wetu na wachezaji wetu, si ndio bwana? Tusikimbie huu wajibu wetu, asituzidi mtu ujanja. Hii naizungumza hapa wazi, asitokee mtu akatuzidi sisi maarifa, kati sisi ndio wakubwa. Mpira wa nchi hii umeanzishwa na Yanga, wengine wote ndio wakafuata. Anatokaje mtu pembeni akatuzidi sisi maarifa? Klabu hii kwa ukubwa wake na ukongwe wake. Niwaombe wana Yanga kwa levo ya mmoja mmoja, kwa levo ya matawi, kwa levo ya vikundi vyetu, kama waliyajua hivi na sisi tuwaonyeshe tunayajua mengine. Huu sio muda wa kufichana fichana, muda wa kuelezana ukweli. Twendeni kwenye hii vita tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakubwa na wakongwe kwenye mpira wa nchi hii. Tuingie kweli vitani, tudhamirie kweli ubaya, tusichekecheke na watu tena, tudhamirie kweli kurudisha heshima ya klabu yetu ya Young Africans. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nimwambia kila mwana Yanga tarehe 26 anatakiwa amke nyumbani kwake akiwa na tiketi anakuja Benjamin Mkapa. Sababu ya pili, ndugu zangu, hii ni mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani. Group stage ina mechi tatu nyumbani, ina mechi tatu away. Ukianza vibaya nyumbani, tafsiri yake umeanza vibaya pia kwenye mashindano yenyewe, na chances za kufuzu zinaanza kupungua.
Unaanza kuwa mtu wa kuomba dua fulani apoteze, wewe ushinde au utokee sare wapi wewe uweze kufuzu. Huu ni mchezo muhimu wa nyumbani, tukaanze kwa kishindo Champions League. Malengo yetu msimu huu kwenye Champions League ni makubwa kweli kweli. Yote ambayo uongozi unafanya haya ni kuhakikisha tunakuwa vizuri kuyafikia malengo yetu ya Champions League. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili itakayokufanya mwana Yanga tarehe 26 ufunge masikio yako uje Benjamin Mkapa kuisupport timu yako. Sababu ya tatu na ya mwisho, huyu Al Hilal Omdurman, huyu baba huyu. Nchi hii mara ya mwisho aliondoka akatuachia simanzi kweli kweli. Mara ya mwisho kwenye Champions League, huyu baba huyu Msudani huyu aliondoka hapa akatuachia simanzi kweli kweli. 1-1 kwa Mkapa, akatufunga kwao 1-0. Umesahau? 1-1 kwa Mkapa akatufunga kwao goli 1-0. Sasa hichi kisasi cha Al Hilal Omdurman.